Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa, tuko hapa kama nilivyosema mwanzoni kwa ajili ya misa takatifu, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaungana na ndugu zetu Catrice na Paulina ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema alizowajalia leo wanapofanya kumbukizi ya miaka 25 tangu waweke maagano yao ya ndoa. Lakini pia tunaungana na familia ambao wanasali na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Eva Matiko ambaye anatimiza miaka 50 ya kuzaliwa kwake. Hizi zote zinaitwa jubilei. Jubilei ya miaka 25, jubilei ya miaka 50, jubilei ya miaka 75. Ingawa siku hizi kuna ingia nafanya jubilei ya miaka 17, 18, kila siku, kila mwaka jubilei. Lakini basi kadiri ya taratibu 25, 50, 75. Mwingine akasema ukishamaliza 25 kila baada ya miaka 5 jubilei. Sasa hiyo mimi sijui sana, lakini ni jubilei. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu jubilei ni jambo zito, ni jambo kubwa. Ukisoma katika maandiko matakatifu tunasikia habari ya jubilei, na jubilei ilikuwa inasherekewa zaidi ni ile ya miaka 50. Wana wa Israeli miaka 7 mara 7 inakuwa siku inapofika siku ya 50, mwaka wa 50, sio siku, mwaka wa 50, miaka 7 7 7 mara 7. Ule mwaka wa 50 wanaagizwa kwamba itakuwa ni jubilei kwenu. Mwenyezi Mungu anawaagiza hilo kwamba huo mwaka wa 50 ni mwaka wa shukrani. Jubilei ni shangwe, lakini jubilei katika uhalisi wa neno jubilei manake parapanda, baragumu kama tarumbeta. Baragumu ndio inaitwa jubilei. Kwamba jubilei inapigwa manake parapanda inapulizwa, ile tarumbeta inapulizwa kwamba huu ni mwaka wa jubilei. Ukishatangazwa hivyo, kuna mambo makubwa matatu yanayofanyika, waliagizwa wana wa Israeli na Mwenyezi Mungu kwamba ikishalia hiyo tarumbeta, ikishalia hiyo jubilei hiyo, mambo matatu. Ni kipindi cha kuachilia, ni kipindi cha kupokea, na ni kipindi cha kufurahi, kipindi cha kupumzika. Una release, una retain na una relax. Mambo matatu yalikuwa yanafanyika kwenye kipindi cha jubilei. Likishapigwa tarumbeta hivyo, hiyo ya kwanza ya kuachilia, una release. Manake ukishapiga tarumbeta ni mwaka wa jubilei, mwaka wa furaha. Wewe kama una mtumwa, kama umekamata shamba la mtu alikuwa ameweka rehani, kama umekamata sijui kitu gani, ikishapigwa tarumbeta yule mtumwa anarudi kuwa huru, unamwachilia. Kama ulikuwa umechukua shamba la mtu, umechukua sijui mali ya mtu kwamba unamdai, ikishapigwa parapanda la jubilei, hilo baragumu likishalia hilo, wakishasikia mtumwa ule hata ombi ruhusa, anafungua mlango anaondoka. Ni mwaka wa jubilei, kwamba yule mwenye shamba lake kwamba ukishalia tarumbeta hivyo, wala anze tena, jamani, sasa tunafanyaje, lini nije kuchukua shamba langu? Pale pale tarumbeta likilia, tukitoka nje yule bwana tayari yuko shambani. Ulichukua sijui mali yake gani, kwamba ni kipindi sasa hicho ni kipindi cha kurelease, achia. Ni kipindi cha kuachia, kwamba nilikuwa nimeshikilia mambo fulani na achia. Ndugu yetu Catrice pamoja na Paulina, hiyo jubilei imelia, parapanda limelia, hiyo baragumu limelia, ni kipindi cha kuachia. Ninyi katika miaka 25 si kwamba siku zote ilikuwa ni maziwa na asali. Kuna wakati mlikwazana, kuna wakati mnatofautiana. Katika safari ya ndoa mambo hayo yanatokea. Ikishapigwa parapanda tena uanze kukumbuka mambo ya nyuma, unakuwa mtu mpya. Yaani nyinyi leo mnakuwa wapya, mnaachia kwamba kuna kitu alikuuzi Catrice zamani miaka 15 iliyopita, wakati mko wa chumba, sijui akukusalimia wakati mnakwenda kwenye semina ya ndoa. Mambo ya zamani achana nayo. Kipindi cha jubilei sio kipindi cha kuweka tena kumbukumbu ya mambo ya zamani, kwamba mimi naachilia yote naanza moja. Kwa hiyo mnapofanya kumbukumbu yenu ama kumbukizi ya miaka 25, mkumbuke jubilei maana yake ya kwanza ni hiyo. Wana wa Israeli wakati wa jubilei, yani tayari hakuna haja ya kuuliza kitu. Umechukua nguo yangu, umechukua sijui nini yangu, yule mtu anachukua mara moja. Kumbi la kwanza ni hilo, na nyinyi tunawaombeni pia ni kipindi cha Cha kuachia, cha kuanza upya. Mmeshaanza upya, nafahamu katika safari hiyo ya ndoa kuna hizo hatua. Kuna wakati inakuwa giza mbele, kunakuwa na misukosuko, kuna milima na mabonde. Nyinyi mnafahamu mlipotoka. Unafika mahali ni kana kwamba unamlilia Mwenyezi Mungu, unaona Mungu amekuacha. Kwamba ni kwa nini Mungu ulinipa huyu Catrice, kwa nini Mungu ulinipa huyu Paulina? Lakini kipindi hicho ndio kipindi cha kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, ndio kipindi cha kuendelea kumwambia Mama Bikira Maria kwamba mama, tuombee kwa mwanao, hatuna divai. Hawana divai, kwamba hawa kuna wakati fulani upendo ulipungua. Lakini wanatupa mfano kama ameweza kufikisha miaka 25, jubilei imepigwa, wanaachilia yale, manake hawa wanaingia sasa katika stage nyingine. Ni stage ya kuunganika. Kwamba si kwamba hawatakoseana, si kwamba hawatasumbuana, watasumbuana, kuna meo watatofautiana, lakini huko walipotoka wakiangalia wanapata nguvu mpya. Wanapata nguvu mpya kwamba sasa hivi tunapendana. Tumesikia katika somo la kwanza anasema Paulo anawaandikia Wakorinto, nijaposema kwa lugha za manabii na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Huo ni upendo wa Kikristo. Upendo wa Kikristo na mambo ambayo Paulo ameyataja kwenye somo hilo la kwanza. Anasema upendo uvumilia. Ninyi mmevumiliana miaka hiyo yote, leo jubilei imepigwa. Kwamba umeachilia na release, siendelei tena kuweka mimi vinyongo na visasi, nimeacha. Moyo wangu unakuwa mpya, nyinyi mmeanza leo ni ndoa yenu mpya. Mnapofunga ndoa kuna kipindi kinaitwa kipindi cha kufichana. Tunawafundisha hawa kwenye semina. Ni kipindi ambacho ni artificial stage. Hiyo inatokea kwa wanandoa wote. Ndio maana unasema mbona tulipokuwa tujafunga ndoa tulikuwa tunapendana hivi. Tumefunga ndoa ndo anaanza migogoro. Sasa shetani hataki mfunge ndoa. Mkifunga ndoa tu mnaanza kugombana. Maana yake nini? Mnapofunga ndoa, mnapokuwa wachumba, kuna vitu mnafichana, sio kwa nia mbaya. Kila mmoja hataki kumuuzi mwenzie. Kwa hiyo unabaki navyo mwenyewe. Sasa mkishafunga ndoa mnaanza kukaa pamoja. Wakati wa uchumba ninyi mlikuwa mkai pamoja, mnaonana, mnaachana, kila mtu arudi nyumbani kwake. Lakini mkishaanza kukaa pamoja, kuna siku moja, hata baada ya miaka 20, hata baada ya miaka 10, miaka mingapi, kuna siku kuna kitu utakifanya, utajisahau, utajikuta umetoka, kimekutoka, ambacho ulikificha kwa miaka yote huko nyuma. Sasa kuna wengine kinawezekana miaka 5, kuna wengine siku mbili tu ameficha, yani kama umevaa kiatu kinakubana, yani umeshindwa kufika hata pale kwenye taa. Kuna mwingine na kiatu chake kinambana, anaweza akafika nacho hadi Mwenge. Lakini afika sio sababu kiatu kinanibana, yule anasema aha, unaona sasa, na huyu analipuka na huyu analipuka. Sasa kipindi hicho ndio kipindi nilichosema hicho kipindi cha ugomvi. Kumbe wewe uko hivi, kumbe wewe uko hivi, kila mmoja anaanza kumnyoshia mwenzake kidole. Sasa Paulo anatuambia, Paulo mtume, upendo uvumilia, vumilia. Hicho kipindi kinavuka. Ndio maana ninyi mmekuwa hapa, ninyi mnakuwa mfano kwa vijana wengi. Ninyi bado vijana. Kwamba kumbe hata vijana inawezekana akakaa miaka 25 katika ndoa. Hao sio malaika, ni binadamu. Kumbe wanapofanya hii jubilei yao, manake wanawafundisha vijana wengi ambao hata miezi haikumalizika. Upendo vumilia, upendo wa Kikristo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo utakabari. Upendo, unajua upendo kuhusudu manake unaangalia nje. Upendo sio kutamani. Kupenda na kutamani vitu vile tofauti. Hao wangetamaniana miaka 25 asingefika. Alimuona inawezekana akamtamani, lakini baadaye akampenda. Akamkazia macho akampenda. Kuna mmoja salamu hii haitaki, nasema kwenye mijumuiko fulani. Sasa anza kwanza uweke Yesu. Yesu akamkazia macho akampenda. Ukisema tu akamkazia macho akampenda, jamaa akataa. Wewe usiseme hivyo. Lakini najua bwana Catrice Isidori Abdalla akamkazia macho Paulina akampenda. Alipompenda safari ikaendelea. Wengi mnakaa miezi miwili, mwaka mmoja, kwa sababu ulimtamani. Ana macho mazuri, ananyoa vizuri, ana mikono mizuri, baadaye macho haya yanafifia. Huyu Catrice alipokuwa kijana hakuwa hivi. Hata Paulina hakuwa hivi. Lakini ameendelea tu kwamba hata akibadilika anampenda. Anampenda, hakumtamani. Ukimtamani unamwacha. Kwamba mimi nilimpenda miguu yake, miguu yenyewe ishasinyaa. Unatafuta miguu mingine kama ile. Unatafuta miguu dunia nzima na itasinyaa tu, hamna miguu itakayokaa hivi miaka yote. Kumbe upendo uvumilia, ufadhili, upendo hauhusudu, upendo utakabari, haujivuni, unyenyekevu. Hicho kipindi hicho cha kupita katika milima na mabonde, Ili mchomoke hapo, mnapaswa kuwa wanyenyekevu. Ninyi leo mnafanya jubilei miaka 25, lakini tunawasaidia na wengine ambao na miaka 10, miaka 5, na wengine ambao ndio watafuta wachumba. Kwenye ndoa sio kila siku mtakunywa soda na keki. Kuna wakati mtafika sehemu hata chakula hamna. Kuna wakati mnakunywa maji mkalala. Sasa ili kuvuka kipindi cha changamoto hicho, ni lazima ufikie hii anayosema Paulo mtume, kipindi cha kuto kujivuna. Kinachoangusha wengi ni kiburi. Mnavimba, kila mmoja kanyanyua mabega juu. Utaniambia nini? Utaniambia nini? Ndio ndoa sasa hivi vijana wengi mnafika mahali hata mfiki miaka 5 kwa sababu ya hicho kiburi. Shuka chini, omba radhi. Dawa ni hiyo, muombe Mungu, Mungu nisaidie, nimemkosea mke wangu, nimemkosea mume wangu, naomba radhi. Unamuomba radhi Mungu, unamuomba radhi mwenzio. Naamini kuna mahali Catrice alimkosea Paulina akamuomba radhi, na hali kadhalika pia Paulina alimkosea Catrice akamuomba radhi. Najua radhi, kuomba radhi Kiafrika kidogo kunakuwa na ugumu. Lakini zile alama tu zile anazozifanya unajua tayari bwana kashaharibu. Ukiona Catrice anarudi nyumbani mara kidogo kaja sina chips mayai, mara kaja sika kuletea mkufu, ujue kuna mahali aliharibu, sasa ndo anaomba msamaha. Anaogopa kusema naomba msamaha ni mke wangu. Vitu vitu mara viatu, mke wangu unavaa viatu namba ngapi? Ujue tayari hapo ndo anaomba msamaha. Na wewe vile viatu vipokee. Sio unavichukua na vitupa. Na hivyo hivyo akina dada pia kuomba msamaha kama inakuwa ngumu kibongo bongo hii ngumu ngumu hivi. Lakini ukiona sikio mjomba nyumbani pale mapokopoko maanjumati, ujue tayari kuna sehemu Paulina alikosea. Sasa ndo anakuomba radhi kwa chakula kizuri. Sasa mke wangu mbona hajawahi kupika kama hivi? Ndio radhi, umeshaomba msamaha. Kula kile chakula usije kwa kisusa, pale ndo anakuomba msamaha. Sasa hiyo wanasema Paulo mtume kwamba kipindi hicho ni kipindi cha kushuka, acheni viburi. Hao ungekuwa na kiburi wasingefika hapa. Ni kiburi kila mmoja kila mmoja. Mimi utaniambia nini babangu haja hata kuniambia hivyo, ananiambia we nani? Sasa kama babako alikuwa akwambia hivyo ungekaa nyumbani, umeolewa kwa nini? Hutaki kugombezwa, hutaki kuelekezwa. Unakaa wewe baba sitaki, usiniambie kitu. Hata baba hajawahi kuniambia hivyo, mamangu mwenyewe hajawahi kuniambia hivyo. Basi ungekuwa kwa baba na mama. Wewe umekubali kuolewa kwa ajili gani? Hutaki hata kuambia bwana mke wangu sio sawa. Au usinigombee, usiniambie kitu. Sasa hicho kiburi ndio kimwangusha wengi. Kumbe wapendwa, ninyi mnapofanya hiyo tarumbeta ni kipindi cha kuachia. Najua mmefanya hayo, ni kipindi cha kurelease. Achilia kwamba bana hiki mimi sasa hivi kwa kweli naanza upya. Naomba msamaha mke wangu, tuanze moja. Tuanze moja. Anasema huoni uchungu hesabu mabaya. Tatizo lingine liko hapo, kuhesabu mabaya. Ndio maana nilisema wewe una release. Unaachilia. Usihesabu tena mabaya. Ilishatokea huko zamani, juzi, jana. Mimi najua hata katika kuandaa siku yenu ya leo kuna mali mlikwazana. Tungeweza kuja hapa tukakuta mtu kaja peke yake hapa, mwingine kagoma. Maandalizi haya sio kwa hayagi mepesi. Huyu hata unisaidii na andaa mimi mwenyewe, mbona si usihesabu mabaya. Leo umemaliza unaachilia. Unaachilia. Sasa ukianza kuhesabu hivi, tunawaambia mara nyingi mtu anatembea na dari, anaanza kuhesabu makosa. Leo umerudi usiku si saa 5 mara ya 18, zikifika 30 naondoka. Wewe mwalimu wa hisabati utahesabu mpaka peni itaisha wino. Achilia, release. Hiyo ni kipindi cha jubilei. La pili, mimi naambia lakini natoa na sasa na najua hapa vijana wako wengi. La pili ni kipindi cha kupokea. Kwamba kule kwenye jubilei kishapigwa ile baragumu, mambo yanakuja. Kwamba hivyo watumwa wanaondoka, si nani anaondoka, na wale waliopoteza vitu vyao vinarudishwa. Nilisema kwamba wewe ulichukua kitu cha mtu, inapigwa parapanda basi shauri limeisha, mrudishie mwenzako jambo lake. Na yule ni kipindi cha furaha kwa sababu anapokea. Nilisema mambo ya mashamba kwamba kuna mtu anadaiwa amechukua shamba. Kwa wana wa Israeli huwezi ukamiliki ardhi. Ardhi ni wale wale makabila 12. Basi nyinyi wengine wote mnapangisha. Anachukua huyu, anachukua huyu, anachukua. Sasa shamba lako kama kuna mtu alilichukua kwa sababu yoyote ile, ni kipindi cha kurudishiwa. Unarudishiwa moja kwa moja. Unarudishiwa kwamba shamba hili sasa la kwako, jubilei imepiga barabara panda, ni miaka 50, ni miaka 25, chukua. Kumbe halikadhalika na ninyi pia ni kipindi hicho kwamba mnapokea baraka za Mwenyezi Mungu, mnapokea neema za Mwenyezi Mungu. Yale ambayo mliyatafuta kwa miaka yote, kwa jubilei hii Mwenyezi Mungu arudishie. Kwamba haya mliyatafuta, mlifanya nini, sasa Mwenyezi Mungu imepigwa baragumu, imepigwa tarumbeta, imepigwa jubileo, pokeeni.
Pokeeni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwamba mahali pengine wale mabwana mnaendaga wanaambia pokea hapa, hivyo. Pokea hela, kufungua simu nini pochi unafungua, pokea huko hivi unadaka hela kwenye hewa. Mnapoendaga kule mnapajua. Kwamba ni kipindi cha kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio maana mko hapa kufanya misa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kipindi cha kupokea. Na la tatu ni kipindi cha kurelax. Kwamba umeshaachilia yote. Sasa mmeshatoka katika kipindi cha milima na mabonde kuyumba huko, kipindi cha kutokuwa na divai. Sasa mmepita hapo, mmeacha kiburi. Sasa mkaambiwa, amesema mwinjili Yohane kwamba baadaye mama yake Bikira Maria alikwenda kumwambia Yesu. Mama Bikira Maria alishona sherehe ina changamoto. Vinywaji kama kidogo vya mawazo. Manake mwanzoni mnaona kwamba wanapita wahudumu, baadaye unaanza kuona mara mtu anapita na kikapu, amuoni tena lile sinia. Anakuvuka, unaangalia hivi mpaka kule mwisho. Shughuli inashushwa kule, inaletwa hapo, ujue tayari hapo kuna mambo. Bikira Maria aliona. Nafikiri kama mtu alipitisha vinywaji akamruka huyu mama. Akaifuata kamati ya vinywaji, mna shida gani? Akabana mama, hapa hamna kitu. Tunapeleka tu kwa mitume pale tuondoe aibu. Tunapeleka meza ile, yupo pale baba paroko, yupo pale na padre tufungisha ndoa, na wale mababa pale tusije tukatia aibu. Wengine wanakwaya mnalamba mate. Hii shughuli ya leo imepangwa, msiogope. Mimi nasema zamani hii shughuli ya Kana sio ya leo. Shughuli ya leo. Sasa Bikira Maria aliona hii. Akamwambia mama, kaangalia kama akamwambia Yesu aona divai hapa. Hapa hizi mbwembwe hivi unaona hivi mizunguko mingi divai hawana. Divai hakupo. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo akamwambia mama yake. Yesu akamwambia mama, tuna nini mimi nawe, saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Hicho ndio kipindi cha uvumilivu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Divai hii itajaa tu, lakini tulieni. Atakachowaambia mfanye, acheni ubishi. Muwe na unyenyekevu, mshuke. Sasa hicho kipindi cha kurelax, maana yake sasa ni kipindi kile divai ikawa nzuri kuliko awali. Maana yake wamepitia kwenye changamoto wakavumilia. Lolote atakalowaambia fanyeni. Maana yake wamevumilia. Na sisi sasa ndio hilo tunajifunza. Lolote atakalokuambia fanya, kwamba tulia, divai itajaa. Bwana wetu Yesu Kristo si upo? Kama mnaamini nguvu za Yesu katika kutenda mambo, kutenda miujiza, nyinyi mwacheni Mungu. Hiyo ataitenda tu. Ninyi hamwezi. Baadaye divai ikawa njema zaidi. Akasema na huyu bwana mshereheshaji akaenda kumwambia bwana harusi, wewe mbona umeweka divai njema zaidi? Sisi kwa tunajua ungeweka mwanzo, watu wakishakunywa ndio lete ile ya kuchakachua. Umeleta hii nzuri mwisho. Lakini kwa sababu alikuwepo Yesu kwenye ile sherehe, alikuwepo Mama Bikira Maria kwenye ile sherehe. Kwa hiyo ikafika kipindi cha kutulia. Wasiwasi sasa hivi nyinyi kipindi cha wasiwasi na mashaka mmevuka, ni kipindi cha kurelax. Kwamba mnamtumaini Mungu kwamba yote mtakayopitia mlishavuka huko. Hampasi kuwa tena na mashaka. Kwamba mashaka mliokuwa nayo Mungu aliwasaidia mkavuka. Haya mengine sasa hivi yanatokea mnarifaa tu nyuma. Kwamba ili mbona dogo tulikumbana na gumu kuliko hili na tulivuka. Kumbe tunawaombeni sana. Haya mtakayorudia baada ya muda mfupi, maagano mliyofanya miaka 25 iliyopita mnayafanya mapya. Sasa ninyi mmefika mahali tayari mmekwisha toka kwenye kipindi hicho cha kwanza kujaribiana, kipindi cha artificial, kipindi cha nini. Ninyi sasa hivi mmefika sehemu ya kurelax. Ni kipindi ambacho ninyi mnakuwa ni familia takatifu. Watu wanakuja kuomba, wanaomba kuja kuomba ushauri kwenu. Si kwamba mkuwahi kufanya maovu, mkuwahi kugombana, mkuwahi kushikana mashati, lakini mmeshavuka, mmerelax. Uliachilia, ukapokea, ukapumzika kwamba sasa hivi mimi kwangu mambo yanakwenda. Pamoja na mengine yote nimevaa miwani ya Kristo kwamba divai naamini itakuwa njema kuliko ile ya mwanzo, na tayari sherehe iliendelea kwa divai njema. Kumbe tunaombeni sana baraka za Mwenyezi Mungu. Na dada yetu Eva Matiko ambaye naye pia anafanya kumbukizi, wewe pia jubilei inakuhusu. Ni kipindi pia cha kurelax, ni kipindi cha kuretain yale ambayo uliyapoteza, Mungu atakurudishia. Ni kipindi cha kuachilia. Unakuwa mtu mpya, kwamba unazaliwa upya. Unapofanya kumbukizi hizi ni kuzaliwa upya. Kumbe pia na wewe Mwenyezi Mungu akubariki, akutie nguvu katika safari yako. Pamoja na magumu uliyoyapitia sasa hivi, sasa wewe unakuwa tayari umeshafika mahali ambapo ndege inatua, yani zile pilika pilika zimeisha. Umeshatambua huko ulipotoka palikuwa ni pagumu kuliko pengine unapokwenda.
Lakini hata ikitokea magumu mengine, maadamu tayari unakumbuka jinsi ambavyo Mungu alikutoa huko utumwani Misri, ukavuka katika bahari ya Shamu, ukavuka jangwani, hayo yakutie nguvu katika safari yako ya maisha. Wamekusindikiza wenzio kwa ajili hiyo, basi naye tunakuombea Mwenyezi Mungu akubariki katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.